Katika milenia ya kwanza, milenia ni miaka 1000. Katika milenia ya kwanza baada ya uumbaji, kuna zahama tatu zilitokea. Zahama ya kwanza ni anguko la mwanadamu. Zahama ya pili ni gharika. Zahama ya tatu ni anguko la mnara wa Babeli. Hayo mambo yalileta athari kwa mwanadamu. Lakini kila baada ya zahama moja, Mungu alikuwa na neno la rehema. Na tunapofika mwisho wa kufunga historia ya ulimwengu huu, Biblia na roho ya unabii vinasema kuna zahama inayokuja mbele yetu, na mimi na wewe tunapaswa kufanya maandalizi. Na sehemu ya kwanza ambayo tunapaswa kufahamu ni umakini wa wakati na umuhimu wa maandalizi. Umakini wa wakati tunaoishi, alafu na maandalizi. Lakini kipengele kingine ambacho ni cha muhimu ni vipengele katika maandalizi. Ni vitu gani vinavyotakiwa ili kuonyesha kwamba niko kwenye maandalizi. Lakini kipengele kingine ni ujumbe kwa hitaji kuu la wamasalio wa Laodikia, kwamba ule ujumbe unaoeleza kwamba si baridi wala si moto. Lakini swala lingine ni ujumbe wenyewe wa Laodikia ni nini. Lakini sehemu ya mwisho ni nguvu ya kubadilisha, nguvu ya Roho Mtakatifu. Hivyo vitu ni vya muhimu sana, na naeleza nikijua kabisa kwamba kwa sababu ya wakati tuliofikia wa utimizo wa unabii, yako mafundisho mengi ambayo sasa yanaingia na watu wanayapokea. Sioni ajabu, kwa sababu Biblia yenyewe inasema tunapofika mwisho watu watakuwa na usikivu, masikio yenye kutaka kusikia mafundisho ya kigeni yanayopotosha. Yaani mtu aliamini hivi, kwa ghafla unashangaa anaamini vinginevyo. Sasa unashindwa kuelewa huyu sasa. Mmoja, rafiki yangu mmoja, wiki iliyopita aliniandikia message kutoka Ufilipino. Alafu aliandika akiwa amerusha clip fulani ya watu uliotokea. Alafu ananiuliza, mchungaji, hawa nao wanasoma Biblia hii hii tunaosoma? Mwambia ndio, ni hiyo hiyo, lakini wanatafsiri ili isapoti mawazo yao. Hawaiachi Biblia ikajitafsiri. Naomba uelewe hivi, huyu Mungu tunayemtumikia, huyu Mungu tunayemwabudu, si Mungu wa kuelezewa, ni Mungu anayejieleza mwenyewe, na amejieleza kwenye Biblia, na kwa bahati nzuri kwa roho ya unabii. Sio Mungu anayefunuliwa, ni Mungu anayejifunua mwenyewe. Sasa umuhimu wa maelezo haya ni ufahamu wa kinadharia wa matukio ya kutisha ambayo yamegubika siku hizi za mwisho za historia ya ulimwengu wetu, ambayo hayatatusaidia hayo matukio ya siku za mwisho ikiwa hatuna uzoefu wa maungamo na kutubu na kusafishwa kutoka kwa dhambi. Yaani kwa lugha rahisi, matukio ambayo yataupata ulimwengu Sasa kwa sababu ya utimizo wa unabii yatawababaisha wengi kama hawana maandalizi. Na ni lazima tupate ushindi juu ya madhaifu yetu. Ni lazima tupate uzoefu kamili wa kuokolewa na Mungu, na lazima tuonyeshe shughuli za kujiweka wakfu kamili katika kutoa kwa ulimwengu ujumbe unaohitajika sasa. Maujumbe yote ni mazuri na maujumbe yote yanaweza yakawa umetoa katika Biblia, lakini kuna kile kinachoitwa ukweli wa leo, the present truth. Na kila kizazi kina ukweli wake wa wakati huo. Mimi na wewe tunafikiwa na siku za mwisho zinazoishia ili kwenda kwa siku ya Bwana. Na manabii wote kina Zefania, akina Yoeli, akina Amosi, akina Habakuki wanaeleza kwa nini kuitamani siku ya Bwana. Nasema kwa sababu ni utusi utusi, haieleweki, haitaeleweka kama sikufanya maandalizi. Na moja ya mambo yanayotokea katika dunia hii kwa sababu ya utandawazi, kwa sababu ya teknolojia ambayo Daniel alishasema maarifa yatafanya nini? Hapo angani kuna vitu vya ajabu. Sasa hivi kuna mtandao fulani hapo hewani, wao wanachokataa wanasema hakuna shetani. Wanasema hata hilo jina Lucifer wanatheolojia walikosea kulitafsiri. Kwa wazo hilo wanasemaje? Wanataka kufuta wazo kwamba hakuna dhambi. Wanataka kufuta wazo kwamba hakuna anguko. Na unapofuta wazo moja la Biblia, yatafuatana mlolongo utakaoyafuta. Sasa uzoefu unaotakiwa ili kusimama wakati wa zama ya mwisho ni nini? Yapo mambo makubwa kama sita hivi ninayataja siku ya leo. La kwanza ni maungamo. La pili ni kutubu. La tatu ni kusafishwa kutoka kwa dhambi. La nne ni ushindi juu ya madhaifu. La tano ni uzoefu wa kuokolewa na Mungu. Na la sita ni kuweka wakfu kutoa ujumbe. Hayo ni maandalizi muhimu tunapofikia wakati wa zama. Kwa maana hiyo basi, umuhimu wa kujiandaa kwa zama ya mwisho ni wa muhimu sana kiasi kwamba tutathibitika kutoa ingalau vipengele vichache kwa leo na kesho zenye maelezo na maoni ya Biblia na roho ya unabii. Na kwa sababu ya ukomo wa muda hatutaweza kusema yote, lakini ingalau kutoa highlight kwamba nini kitaupata ulimwengu tunapofika mwisho wa wakati. Na taanza mambo kadhaa: umakini wa wakati na umuhimu wa maandalizi. Chukua Biblia yako, fungua Mathayo, ile maiki ya pili kama inaweza ikasogea kwa mtu aliye na Biblia. Mathayo, unajua Mathayo sura ya 24 na 25. Sura ya 24, Yesu alikuwa na wanafunzi wake wamepanda juu ya mlima. Alafu Biblia inasema Yesu akatazama chini akauona Yerusalemu. Alafu Akawatangazia wanafunzi wake, unaona Yerusalemu? Sema saa inafika halitasalia jiwe juu ya jiwe. Sema, Yesu unaongea nini leo? Halitasalia jiwe juu ya jiwe. Alafu akaeleza. Alafu wanafunzi wakauliza swali la muhimu, tuambie hayo mambo yatatokea lini na ni nini dalili zake na za mwisho wa dunia? Kwa hiyo sentensi ya swali hilo lililoulizwa, Yesu akatumia takribani sura mbili katika Biblia zinazojibu hilo swali, tuambie hayo mambo yatatokea lini na ni nini dalili na mwisho wa dunia. Alafu Yesu akaanza kujibu sentensi rahisi, angalieni mtu asiwadanganye. Angalieni mtu asifanye nini? Halo wanakambi, mtu asifanye nini? Asiwadanganye. Akaeleza habari ya manabii wa uongo, akaeleza makristo wa uongo, akaeleza habari ya dalili za kwenye anga, kwenye ardhi, nchi kavu, baharini, akaeleza mambo yatakayokuwa. Kwa kifupi, sura ya 24 ya Mathayo inaeleza habari itakavyokuwa duniani. Sura ya 25 ya Mathayo inaeleza hali itakavyokuwa kanisani, kwamba huko duniani kutakuwaje. Lakini sura ya 25 na humu kanisani, katika masuala ya imani, mambo yatakuwaje? Hatakuwa na muda wa kusoma sura yote ya 25, lakini ingalao hebu tusome Mathayo 25 mstari wa 5.
Bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi.
Nasema bwana harusi alipokawia, namba 1, wote wakasinzia, wote wakalala usingizi. Nisikilize vizuri. Kwa kawaida mtu anayesinzia, hata sasa hivi hapa naona baadhi ya wanasinzia sinzia hapa, ukimwambia unasinzia atakataa, atakataa kabisa. Lakini hatua ya kusinzia inafuatiwa na hatua ya kulala, hatimaye unalala fofofo. Wale wanaofundisha zile nishani za wavumbuzi zinazoitwa tuzo, imeeleza tuzo moja inaeleza hatua za usingizi. Mtu halali usingizi mmoja tu usiku mpaka kupambazuke, kuna hatua za usingizi. Kuna mang'amung'amu, hatimaye umelala, hatimaye unaota, hatimaye unaamka, unalala mpaka kuna pambazuka. Sasa Biblia inasema bwana harusi alikawia, alafu wote wakasinzia, wote wakalala usingizi. Hadithi hii inaelezwa kwa mazingira ya harusi zilivyokuwa zinafanyika kule mashariki wakati Biblia inaandikwa. Na Yesu anatoa kisa hiki akielezea hali ya harusi za kule. Kwanza, mwenye harusi ambaye ni bwana harusi ndiye anaalika. Alafu wote wanaoalikwa na bwana harusi, moja, wanapewa vazi la harusi. Pili, wanapewa taa. Tatu, wanapewa mafuta. Alafu kuna walio special walikuwa wanaenda na bwana harusi huko anakoenda kuposa. Hazikuwa zinafanyika kama za sasa. Yaani saa kijana anaposema sasa ninataka kuoa, anaondoka tayari na wapambe wake waliokuwa wamehesabiwa wa karibu. Wanaenda huko kwenye mji wanaofikiria kule naweza nikaoa. Wakiona binti wanasema huyo hapa sawa. Alafu wanafika kwa baba na mama, wameshachukua na zawadi tayari.
Alafu wakishasema tumempenda huyu binti, ndio maana ukisoma kitabu hata kile cha Esther kinazungumza, anaulizwa utaenda na mtu huyu? Asema nitaenda. Yaani hiyo ndio saa ameposwa na ndio saa amekubali. Anapokubali tu, huyu aliyekuja kuposa anatoa zawadi alizokuja nazo, hapangiwi. Ye mwenyewe ana akili timamu kwamba hawa walizaa huyu binti, walimtunza, walifanya kila kitu. Kwa hiyo analeta kwa akili timamu zawadi inayoridhisha wakwe. Kesi ya kizazi cha uovu, ukimwambia unaenda ukweni na ukatoe zawadi, kwa akili yake pumbafu anasema nimepunguziwa, anatoa 10,000. Yaani hata wako wanatazama wanasema jamaa ana akili kweli kabisa hii. Lakini wakati huo akishamaliza, unisikilize vizuri, huyu bwana harusi ameshachukua na hela nyingine ya pembeni, wanaanza sherehe kule ukweni siku 7 kwa fedha ya anayeoa. Hamna kamati hapo aisee. Wanakula sherehe siku 7. Na wakati huo huko nyumbani ameacha tena fedha ya maandalizi, maana ameenda atakuja na bibi harusi. Kwa hiyo wanakula kule sherehe siku 7. Zikiisha wanaanza msafara wa kwenda nyumbani kwa bwana harusi. Hapo njiani wanao walaki ni wanawali, ni wasichana. Halo, ni nani? Ndio maana kanisa la Waadventista wa Sabato linakuwa na maswali wa ndoa inayofungishwa, alafu wavulana nao wana maji. Je, ni wanawali? Is it biblical? Na unajua wengine hawajui kwa nini huyu bwana harusi anapo machi pale kwenye mlolongo wa ndoa, hawajui kwa nini haingilii mlango mmoja na bibi harusi, wala hawajui kwa nini hawakutani hapa katikati, kwa sababu ule ni mfano wa Yesu atakavyokuja kututoa kutupeleka mbinguni. Hata kuja tena akanyage hapa chini, sisi ndio tutakaonyanyuka tumlaki hewani. Kwa hiyo bibi harusi anatoka kule, hakai tena kule mlangoni, anakuja ingalau hata robo, hata theluthi ya hilo kanisa, ili wakutane na huyu bwana harusi, alafu mlolongo uanze kwenda nyumbani. Kielelezo tutakavyotwaliwa na Yesu kwenda nyumbani. Haleluya. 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 Sasa hawa wanawali wanapongojea hapa njiani, tayari Biblia inasema walipokuwa wanangoja, maana harusi hiyo, huo mlolongo alikotoka huko mbali, wataenda sasa, giza litaingia. Basi wamepewa taa, wamepewa na mafuta. Alafu sasa bwana harusi akakawia, na alipokawia wote wakasinzia, halafu wakalala. Kwa kawaida za hizo harusi sasa usiku wa manane kelele inapigwa, jamani, bwana harusi anakuja, amkeni, amkeni. Wakiamka wanaongozana na huyu bwana harusi aliyebeba bibi harusi, wanaenda kwa bwana harusi, wanakula tena sherehe siku 7. Kwa hiyo huyu bwana harusi lazima ajiandae sherehe ya siku ngapi? 14 kwa gharama zake. Kama mkuu anavalishwa na bwana harusi. Yesu, unasikia wanasema Ndio maana tunapokuja kanisani tukifundisha swala la haki kwa imani, kwamba ni vazi la Kristo na Kristo ndiye anayetuvalisha, wengi hatuelewi, maana tumeshavuruga huu mlolongo wa ndoa. Sasa Yesu anasema bwana harusi kakawia, alafu hawa wanaamka.
Alafu wakiamka wote walisinzia wakalala. Unisikilize vizuri. Kwa hiyo tunasoma hapo katika Mathayo 25:5 kwamba wanawali wote walilala. Sasa kesi inayofuata ni hii. Tofauti kati ya makundi haya mawili ilitegemea hali ya maandalizi kabla ya kulala. Nini kinaleta tofauti kati ya hawa wanawali 10? Wote walialikwa, wote walipewa vazi, wote walipewa taa, wote walipewa mafuta, wote waliondoka nyumbani kwenda kumlaki bwana harusi, wote walifika kwenye kituo, wote walingoja, wote walisinzia, wote walilala, wote walisikia haya, amkeni, bwana harusi anakuja. Wote waliamka, wote walitafuta taa zao. Kesi ikawa sasa, walipoanza kuwasha taa zao, hawa watano wakaonekana taa zao hazina mafuta ya kutosha kumlaki bwana harusi na kwenda kwenye sherehe. Alafu wanawageukia wenzao waliokuwa pamoja, tena kwa lugha rahisi, in a very polite language, tusaidieni mafuta kidogo. Alafu hao jamaa wanajibu, hayatutoshi sisi na ninyi, yanatutosha sisi tu. Kesi namba 1, hawa walioitwa werevu inaonekana ni wachoyo, wanakataa kuwapa wenzao mafuta tu kidogo. Lakini kwa nini hawakutumia tu ujanja wa kusema jamani, si anakuja tu hapo barabarani, nyie tangulieni wakati taa zenu zinawaka, za kwetu zitakapozimika kabisa tutatumia hako kamwanga kenu kadogo kadogo, tuungane na bwana harusi twende. Kwa nini Biblia inasema hawa jamaa wanaambiwa, sikilizeni, tunawapa ushauri wa mwisho, nendeni mkanunue kwa wauzao? Alafu Biblia inasema kitu cha ajabu, wakaenda. Hawasemi wamenunua kwa shilingi ngapi, hawasemi kwamba mafuta hayo yalikuwa sahihi, lakini Biblia inamalizia tu kwa kusema walipoenda kununua mafuta, wakirudi, bwana harusi ameingia kwenye holi, mlango umefungwa. Alafu wanabisha, halo bwana harusi. Bwana harusi za wakati huo mwenye mamlaka ni bwana harusi, sio kamati. Na yeye ndiye anayejua nani amepata soda na nani hajapata. Sasa wanamuita bwana harusi, na si ajabu anamjua kwa jina, maana si ndiye kawaalika. Sema bwana, tulipungukiwa tu mafuta na sasa tunaona mlango umefungwa, tunaomba utufungulie. Bwana harusi anatoa jibu moja, ondokeni hata hapo mlangoni, maana sikuwajua kamwe. Utujui? Ulitualikaje? Kwa nini hawa hawapatii wenzao mafuta kidogo? Sikiliza, mafuta haya ni uwezo wa Roho Mtakatifu, ni uzoefu wao na Mungu, na huwezi kumgawia mtu uzoefu. Hujanielewa? Hivi unaweza ukasikia njaa alafu ukaenda jikoni ukamwambia mama, nina njaa lakini ninaomba mdogo wangu ale badala yangu nitashiba. Si unaona wanasema Haya, huo ni uongo uliotumia kidogo. Ngoja nikuulize, unaweza ukaenda hospitali unaumwa, alafu rafiki yako akakusindikiza hospitali na daktari akakupima akasema huyu anapaswa adundwe sindano. Unaweza ukadundwa sindano badala ya rafiki yako anayeumwa? Hivi hao wanaosema ndio wana akili sawa sawa? Kwa Kwa hiyo ukidundwa sindano wewe ya mtu aliye na malaria, yule mtu mwenye malaria ambaye hajadundwa sindano atapona kwa sababu wewe umedundwa hiyo sindano? Niambieni ukweli. Niambieni. Sina nyinyi mna akili. Unaweza ukadundwa sindano badala ya mgonjwa. Anayedundwa sindano ni nani? Ambaye ana njaa na huyo ambaye hana njaa, ni nani anayepaswa ale chakula? Mwenye nini? Unaweza ukala chakula badala ya mwenye njaa. Hili ndilo zoezi linaloambiwa hapa. Kwa nini hawa hawawapatii wenzao mafuta? Uzoefu haugawiwi mtu. Kila mtu anapaswa aupate uzoefu mwenyewe. Kwa hiyo uzoefu wa kupokea nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu, mvua ya vuli na mvua ya masika, Roho Mtakatifu ni zoezi la mtu binafsi. Ninakuonya kwa neema ya Mungu mbele za Mungu Mtakatifu, acha kufuata mkumbo, utapotea. Ni zoezi la mtu binafsi. Halo, Biblia inamaliza katika Mathayo 24, anasema mmoja atwaliwa, mmoja anafanya nini? Anaachwa. Kwa sababu huo uzoefu unapaswa upate wewe mwenyewe. Sikiliza, kesi ilikuwa nini? Werevu vile vile walilala, lakini waliingia hapa wakiwa na uzoefu mzito na Mungu. Walikuwa na mafuta ya Roho Mtakatifu. Wapumbavu walipungukiwa uzoefu huu muhimu sana wa wokovu. Kama ninahitaji kuokolewa, uzoefu wa kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu ni wa muhimu wa wokovu. Ukweli ni huu: waliolala mauti na walio hai, kabla sijalala mauti, ninapaswa niwe nimepokea Roho Mtakatifu na dhambi ikome kwa sehemu ya maisha yangu. Na huyo anabaki kuwa hai ni lazima apokee nguvu ya Roho Mtakatifu kabla panda haijalia. Vinginevyo mabadiliko ya kuokolewa hayawezi kutokea kama nguvu ya Roho Mtakatifu haikufanya kazi. Ndiyo maana anaeleza kwamba wapumbavu walipungukiwa na uzoefu huu muhimu sana wa wokovu. Wanawali 10 wanawakilisha kanisa la siku za mwisho. Washiriki wote wanaamini ukweli unaofanana na wanamngoja Bwana huyo huyo, lakini sio wote wanaojiandaa wenyewe kwa tukio hili kubwa la utukufu kuliko yote. Wale wote ambao hawatajiandaa hawatapokea mvua ya masika. Naomba unisikilize vizuri. Shetani anachokifanya duniani sasa ni kukataa Roho Mtakatifu. Hiyo ni moja ya dalili kubwa kwamba yeyote aliye na maswali juu ya Roho Mtakatifu asipobadilika hataonja mbingu. Si swala la mjadala, ni swala la uzima au mauti. Swala la nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu si swala la mjadala, si swala la kithiolojia, ni swala la uzoefu wa wokovu. Halo? Si swala la Kiebrania wala Kiyunani, ni swala la uzoefu wa wokovu. Hilo ndilo litakalofanya kaburi lifunguke au lisifunguke. Hilo ndilo litakalofanya ubadilike au usibadilike na kwenda mbinguni. Na ndio maana Waefeso 4:30 anasema wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu anayewaweka muhuri mpaka siku ya ukombozi. Haleluya. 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 Sasa ukishasikia anayewaweka, maana yake anazungumza ni nafsi, ni nomino, ni noun.
Sio hewa, sio nguvu fulani. Ni nafsi. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo wapumbavu walipungukiwa hivyo, hawatapata mvua ya masika. Watakuwa kama wale wanawali wapumbavu, wana shauku ile ile ya kweli kama wale werevu, lakini wamepungukiwa maandalizi. Masharti mengi yamekwisha andikwa kulionyesha kanisa hitaji lake kubwa. Hitaji la kanisa kubwa ni kupokea Roho Takatifu. Huyo ndiye atakayeleta tofauti. Yesu anawaambiaje wanafunzi wake? Ninaondoka kwenda kwa Baba, nimewapa maelezo yote ya namna mtakavyoenda kushuhudia, lakini msiondoke kwanza Yerusalemu mpaka mpate ahadi ya Baba. Na ile ahadi ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Pambano Kuu ile ya Kiingereza, Great Controversy, kurasa 622 anasema, wakati wa taabu ambao kamwe haujawahi kutokea utafunguka mara juu yetu, na tutahitaji uzoefu ambao sasa hatunao na ambao wengi sana ni wavivu kuupata. Hicho kipindi tunachokiendea huko mbele Pathfinder, sikiliza vizuri, maana hatutakuwa na muda ninyi muda mrefu, lakini neno linasema hivi: kwa sababu ya kusoma unabii, wakati tuliosimama, maunabii mengi yanatimia. Kama sio ninyi Pathfinders, mabalozi, kama sio ninyi, ni watoto wenu au wajukuu watakaompokea Bwana, watakaofunga historia ya ulimwengu. Kwa hiyo kama kuna kundi linatakiwa liandaliwe kwa umakini kuliko makundi mengine yote, ni huu umri wa wavumbuzi, alafu umri wa watafuta njia na umri wa mabalozi. Kwa nini? Umri wa uzee kama akina Kimbute, kabla ya kizaazaa tutalala tungojee parapanda. Umri wa watoto wachanga watalala kungojea parapanda. Hili rika la katikati lenye ubishi mkali kabisa, hilo ndilo litakalo pambana na zama inayojia ulimwengu. Kesi ni hii: hili kundi limeandaliwa kwa umakini kiasi gani? Hili kundi lina nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu kiasi gani? Linaelewa hili fundisho la Roho Mtakatifu kwa undani na maandalizi kwa namna gani? Maana unabii unaonyesha kwamba tunakwenda kwa haraka. Yesu anasema kama ilivyokuwa Sodoma na nini na Gomora, kama ilivyokuwa wakati wa gharika, kabla ya gharika, dunia ilikuwa na nini? Ilikuwa ni shida. Mmomonyoko wa maadili ulikuwa wa hali ya juu. Ndoa za jinsia moja zilikuwa ni nzito kama zilivyo sasa, na sasa tunazidi. Dunia sasa inakwenda kwenye mfumo wa homosexual, ndoa za jinsia moja. Na kwa bahati mbaya mpaka kwa kanisa la Kikristo wako mlio na ushahidi nao, tawaambia wale kwenye kundi lile la uongozi ambao tayari wamepokelewa kwa makanisa na ni msichana na msichana, wamefungishiwa ndoa msichana na msichana, na huyu mmoja anaapa kwamba yeye ni msichana na huyu naye ni msichana, lakini anaapa kwamba yeye ndiye wa kiume. Na wapo ambao ni wa kiume na wa kiume, huyu anaapa kwamba ni wa kiume na huyu mwingine anavaa ni wa kike na amevaa shela. Hiyo si hoja. Kuna ndoa zimefungishwa za mwanadamu na mbwa, na mbwa amevaa shela, na wanaenda high table, mwanadamu na mbwa high table, na wamesindikizwa na washenga. Wanadamu Na vimbwa vingine vilivyovalishwa kama wasindikizaji. Hapo ndipo ulimwengu ulikofikia, kuliko hata Sodoma na nini. Na bahati mbaya katiba ya baadhi ya nchi zimeshageuza kwamba inaruhusiwa na sasa inafungishwa mpaka kanisani. Sijajua Pastor Kerenge, saa itakapofika unaambiwa sasa fungisha ndoa ya msichana na msichana, mvulana na msichana, alafu na mbwa fulani aliyetunzwa vizuri, alafu unasema aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hapo ndio maana unabii unasema wengi wanapuuza. Je, mnayo ile bidii kali, ule uchamungu na ibada ambayo utawawezesha kusimama wakati upinzani utakapoletwa dhidi yenu? Mjumbe wa Mungu anasema ikiwa Mungu hajawahi kuzungumza nami, wakati utakuja ambapo mtapelekwa mbele ya mabaraza na kila msimamo wa kweli ambao mnashikilia utakosolewa kwa ukali. Muda ambao wengi sana sasa wanaruhusu upotee unapaswa kuwekwa wakfu kwa kazi ambayo Mungu ametupatia kwa maandalizi kwa zahama inayokaribia. Yaani lugha ni hii. Saa inakuja ambapo hutaona baba, hutaona mama, hutaona mchungaji, hutakuwa sijui na shehe, sijui na wali na padre. Ni wewe na wewe, na hicho unachoamini kitakosolewa kwa ukali. Je, utaweza kusimama bila mtu mwingine pembeni? Umeandaliwa vya kutosha kiasi kwamba kizaazaa cha imani unayoamini utaweza kusimama peke yako. Huenda ni mwanafunzi, uko primary, uko sekondari, uko chuo, ni mtu unafanya biashara, umeajiriwa mahali. Je, unaridhika kwamba kanisa limekufanyia maandalizi ya kutosha kusimama peke yako? Sasa shida umetegemea mahubiri tu kila siku. Shida umetegemea mtandao. Wengine wanasemaje? Kesi itakuja, si wengine wanasemaje? Kwani wewe ulielewaje? Unayo mafungu ya kukutosha kueleza kwamba kwa nini unaamini hivi. Imani wa nafsi. Yaani wengi hawaelewi kwamba muda ni mfupi. Ndio wale niliosema, wanasema maisha ni haya haya, na wanasahau Ufunuo 12:12 anasema akatupwa chini mshitaki wa ndugu zetu, anayewashitaki usiku na mchana, akijua kwamba ana wakati mfupi tu. Yaani shetani anajua kabisa kwamba muda wake sio mrefu, lakini mimi na wewe tunafikiri bado tuna muda wa maandalizi. Sasa neno linasema tumepoteza muda tunaotumia. Unisikilize Pathfinder na washiriki wengine. Yaani mshiriki huyu huyu ni mshabiki wa Yanga na Simba. Anajua kutaja wachezaji wa Yanga watakaocheza mpira leo, moja mwisho, mpaka na reserve, mpaka na benchi la ufundi, na mpaka anakosoa kwamba hapa kocha hajapanga sawa sawa, na hata mechi haijaanza. Lakini mtu huyo huyo hajui kutaja mitume 12. Huyo huyo fungu la kukariri ameligeuza, anasema fungu letu kuu la leo, na anasoma kwenye lesoni, lakini limeambiwa la kukariri. Lakini habari ya Yanga na Simba hapo kwanza ni karibu. Anajua mpaka wachezaji wa Ulaya. Hata sasa mechi iliyochezwa ya mwisho ya kombe la dunia, anajua nani alifunga, nani alifanya makosa, na angeambiwa aende huko Ulaya atoe baadhi ya wachezaji, angewatoa akaingiza ni rafiki sijui mwenzi. Yameze mpaka yawe kichwani yote.
Usimruhusu mwalimu wako kukuambia sasa tunakariri Biblia na tunaanza kutoka Mwanzo kwenda Ufunuo, alafu anakuambia unakwenda kwenye program kanisani, anakuambia wewe utakariri tu Agano Jipya. Akariri kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo. Sema kabisa Zaburi 23 mwenyewe, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika majani ya malisho mabichi hunituliza, kando ya maji ya utulivu huniongoza, hunihuisha nafsi yangu. Yaani utamke mwenyewe mpaka ufikie, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hilo ni lako, sio la kushirikiana na mwingine. Nakupa faraja. Ukiweza kukariri mafungu ya Biblia, ninakuhakikishia 100% hata masomo darasani utafaulu. Mimi ni shahidi wako. Maana una mafungu yale 13 ya lesoni unatakiwa ukariri mwenyewe la kwanza mpaka la 13 bila kukatishwa katishwa hapo katikati. Maana wewe peke yako ndiye utakayesimama saa ikifika. Huyo rafiki uliyeambiwa utasema nusu na wewe nusu, hata kuwepo, yote yatakuwa ya kwako. Ueleze imani ulio nayo. Hayo ni maandalizi muhimu. Maana vitu vya duniani unajua, hesabu darasani umekariri na formula zote za hesabu na za physics na chemistry na biology umekariri mfumo wote, kwa sababu unatakiwa ukashinde mtihani wa biology. Umeelewa kabisa chakula kitakavyoingia kwenye kinywa mpaka kinapoenda chooni, umeeleza na mautumbo yote na hivyo vimeng'enyo vyote unavieleza. Leo ukiambiwa tu eleza Mathayo, Marko, Luka na Yohana, unasema siwezi. Unapoambiwa eleza uumbaji huelewi. Amka, muda si rafiki. Haleluya. Amka katika usingizi wa kiroho, muda si rafiki. Na ndio maana mafundisho ya uongo yakija utadanganywa kirahisi, maana huna muda mwenyewe na neno. Kuwa na muda na neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Nisome nukuu ya mwisho, hatimaye nyingine tutafanya kesho. Adventist Home. Kabla ya Adventist Home nisome gombo la 5 ukurasa 715. Watu wanahitaji ili, naomba sasa viongozi tusikilize. Hili ni la kwangu na la kwako. Unisikilize. Hili ni la kwetu, hili sio la Pathfinder. Hili ni la baba na mama, la mchungaji, la mzee wa kanisa, la master guide, la SYL, kiongozi yote ndani ya kanisa. Unisikilize. Hii ni kuni ya kwetu. Watu wanahitaji kuamshwa kuhusiana na hatari ya wakati wa sasa. Watu wanahitaji kufanya nini? Lakini sentensi ya mwisho inasemaje? Walinzi wamelala. Asubuhi asubuhi. Sasa pale nilipokuwa nalala, unapotoka kwenye chumba changu hapa ndio reception. Alafu kuna jamaa alikuwa analala hapa kwenye makochi tu hapa, anangojea wateja saa zote, alikuwa aende kulala kitandani. Kwa hiyo yuko tu hapa. Alafu mimi nafungua mlango kutoka huko, namkuta hapa amelala, hajui nimepita. Nakuja hapa nachukua funguo, nafungua, alafu natoka. Alafu kija hapa nje kuna geti. Mlinzi alikuwa analala kabisa hapa kwenye geti kabisa mahali, na ile geti ilikuwa inapiga sana kelele. Nikija nakuta mlinzi amelala. Siku ya kwanza akasema, asije akanipiga mshale. Ndio leo nataka kupita. Akaamka, akanifungulia nikaenda. Baada ya siku mbili tatu nikuta jamaa amelala kabisa. Sasa nikaondoka nikaenda. Wote wawili hawakujua nimeondoka. Ninarudi mchana, wananiuliza, mtumishi, ulitokea wapi? Nikamwambia hapa hapa. Mlinzi amefanya nini? Akasema hapana mchungaji, hii imekuwa kuwaje? Nikamwambia a, nimewaambia nimetokea hapa hapa. Nikamwambia kwani mna mlango mwingine? Mlango ni huu mmoja, geti ni hili hili, au kuna mahali pamevunjwa? Hapana, ndio nimetokea hapa hapa. Sema haya, tutaona. Kesho yake nikaamka, nikampita huyo amelala. Nikaja hapa kwenye geti, nikaitaita, amelala. Nikafungua geti, nikafunga.
Nilipofunga nikagonga kana kwamba ndio nataka kuingia. Kanga nganga hamna. Ganga nganga. Nasema, ngoja nikufungulie. Nikamwambia ni mimi nimeshatoka. Niliporudi baadaye asema, aisee mchungaji wewe sikuweza. Ambia, wewe ni mlinzi lakini umefanya nini? Umelala. Watu wanataka kuamshwa lakini walinzi wamefanya nini? Wamelala. Hawajui tumesimama wakati gani. Nukuu ya mwisho, Adventist Home, ukurasa wa 187, anasema hivi: Shetani anahamasisha majeshi yake. Je, tunajiandaa kwa pambano la kutisha ambalo liko mbele yetu? Shetani yeye anakusanya majeshi yake, anayahamasisha, anafanya kila mbinu katika pambano la mwisho. Yaani kwa lugha rahisi, kama ni wale mnaopenda mpira, sasa hiki ni kipindi cha lala salama. Goli. Hawa mashabiki walio huku pembeni wakishajua zimebaki kama nusu saa hivi ili raundi ya pili iishe, hawa mashabiki wanapiga kelele, fungulia mbwa! Utashangaa viatu vitakavyopigwa hapo uwanjani. Mashabiki wamesema fungulia nini? Hiki kipindi tulichosimama cha unabii, mashabiki wanasema fanya nini? Wakati wa makambi ya mwaka, hata wakati wa shule ya Sabato ya watoto, tusiwafundishe watoto wetu kwa ngoma. Hello? Nimesemaje? Najua hapa kuna walimu, na bahati nzuri na mimi ni mwalimu by profession. Darasa la kwanza na la pili, tunapomaliza paredi hapa ndipo tunafanya ngoma hapo, zinapigwa, tunapiga machi, alafu mwalimu wa zamu anasema haya, forward march, ingieni darasani. Mwalimu wa darasa la kwanza na la pili wanaingia. Sijawahi kuona darasa la kwanza na la pili mwalimu anayefundisha A, E, I, O, U kwa kupiga ngoma. Sijawahi. Na bahati nzuri nilikuwa mwalimu na kiongozi. Sijawahi. Wala semina ya walimu haisemi mwanafunzi huyo wa darasa la kwanza na la pili, la tatu na la nne, ambao ndio msingi unawekwa kwamba wanafundishwa kwa ngoma. Sasa kwa nini wakija kanisani wafundishwe kwa ngoma? Alafu akiwa mkubwa anataka kuimba kwaya, anaambiwa sasa usiimbe kwa ngoma. Kwa hiyo kuna Mungu wa watoto anayepigiwa ngoma, alafu kuna Mungu wa watu wazima ambaye hataki ngoma. Alafu hujui kabisa kwamba hawashughuliki tena na maneno, wanahusika na ngoma. Na ili ujue kabisa kwamba tumeharibu kizazi, leo hapa anzisha nyimbo za kitabu, wanaoimba ni hawa wakubwa. Ukiona watoto wadogo wanaoimba wawili watatu, maana yake huko nyumbani wazazi wao wana ibada ya asubuhi na jioni, na hizo nyimbo za Kristo zinaimbwa. Lakini kama hakuna, wakija kanisani kila saa, hata wimbo haumhusu Paulo na Sila. Kila saa mwalimu anaimba Paulo na Sila waliomba milango ya gereza. Ukianzisha hiyo watoto wataimba, lakini ukishaanza kuimba na kaza mwendo wanakutazama, anaimba nini huyu? Maana haipo kwenye uzoefu wao tena, wamezoezeshwa ngoma. Makambi ya kawaida siku ya Sabato wanaambia mchana watakuja ili sasa waonyeshe. Na huyo mwalimu mliyemleta ili awafundishe watoto hana shughuli ya kuwafundisha, ana shughuli ya kuandaa program ya kuwaonyesha mchana ili wavae t-shirt vizuri, muone kwamba amefanya vizuri, mumpe nauli yake aondoke. Kwa nini ninyi mliofundishwa wavulana na wasichana, kama ni kuchagua mchumba, kama ni malezi mliofundishwa na akina baba na akina mama, mlifundishwa wiki nzima, kwa nini Sabato mchana na ninyi msije mkafanya program ya mliofundishwa? Ina maana hawa watoto kama wamefundishwa vizuri, wazazi nyumbani watajua wamekariri mafungu, wana visa vya Biblia, wameandaliwa. Unabii unasema, je, tumewaandaa watoto wetu kwa zahama inayokuja? Mungu na atubadilishe.
Haleluya. Mchana wa leo wangapi wanasema Bwana, hili kambi hata kama linafikia kileleni, tunataka tutembee kwa barabara ya wokovu kama ni kusudi lako. Kwa nini tukabidhi kwa Bwana. Pathfinder, simama, tulia, usipige kelele Pathfinder. Tunaongea na Mungu sasa.
Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena mchana wa leo. Asante kwa neno lako, asante kwa kutuamsha. Ni mchana wa pekee ambapo tumepata neno ili kuweza kufanya maandalizi ya wakati wa taabu, wakati mgumu ulio mbele yetu. Tusaidie, maana kuna mahali pia tumelegea kama wazazi, kama walimu, kama viongozi wa dini, kufanya wajibu wetu kujiandaa sisi wenyewe, kufanya sehemu yetu kuandaa watoto wetu, lakini pia kuandaa wale tuliokabidhiwa mikononi mwetu. Tusaidie Mungu tunapoelekea wakati wa mwisho, wakati wa kukata maneno, ambapo kila mmoja atapaswa kusimama peke yake. Huo wakati unapokaribia, tuwezeshe, tusaidie. Naam, tutaweza kufanya maandalizi kama tukiruhusu Roho wako Mtakatifu. Mimi na wenzangu tunakubali Mungu tupatie Roho wako Mtakatifu, uruhusu aingie kwenye maisha yetu, aingie katika mioyo yetu, atawale kila tunachowaza, atawale kila tunachokifikiria na kutenda, atawale tunapofanya kazi yako, kuandaa watu kwa ajili ya uzima wa milele. Kila mmoja aliyesikia neno hili msaidie Mungu, tufanye matengenezo, tupige hatua kwenda pale ambapo unatamani tuwe. Mwandae tena mtumishi wako kwa somo lingine kwa ajili ya kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amina. Bwana na awabariki sana.